Yapo mambo mengi ambayo yanaweza kugusa moyo wa mwanamke. Mtazamaji wangu, jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Nikuombe uweze kufuatana mimi ili kwamba uweze kujifunza kile ambacho nimekuandalia siku hii ya leo. Karibu na uenjoy. Mtazamaji wangu, wanaume wengi wanaamini kwamba wanawake kwa kawaida wanapenda pesa, kwamba ukiweza kumhakikishia mwanamke uhakika wa kiuchumi unakuwa umemmaliza. Mtazamaji wangu, ingawa hatuwezi kupuuza ukweli kuwa uhakika wa kiuchumi ni mojawapo ya mahitaji ya mwanamke, lakini si sahihi kuamini kuwa moyo wa mwanamke unaweza kuthaminishwa kwa fedha. Fikra hizi walizonazo wanaume kuwa anachokihitaji mwanamke ni fedha zimeleta matatizo mengi katika mahusiano na ndoa. Mfano, wapo wanaume ambao baada ya kuhakikisha wenza wao wamepata mahitaji ya msingi, basi wanawatelekeza kihisia. Hali hii husababisha upweke mkubwa kwa wanawake, hasa na wanajikuta hawana mtu wa karibu kuwasikiliza isipokuwa vitu. Mtazamaji wangu, upweke kwa hakika huzaa migogoro isiyokwisha inawafanya wanaume ambao kimsingi ndio wasababishi wa upweke huo washindwe kuwaelewa wanawake kwa mtazamo wao. Ni vigumu kumridhisha mwanamke. Wengine wanaenda mbali na kufikiri mwanamke ni kiumbe mgumu kueleweka, kwa sababu hata ufanye nini hawezi kuridhika. Lakini ni kwamba wanachosahau, mtazamaji wangu, ni kwamba wanaume wenye mawazo haya ni kuwa mwanamke kwa asili yake anayo mahitaji ya msingi ambayo yanapopuuzwa, chochote kinachofanyika kama mbadala wa mahitaji hayo hakiwezi kuwa na maana yoyote. Nisikilize vizuri mtazamaji wangu, usipoweza kujua mahitaji yake halisi, unaweza kumpa chochote kile unachodhani anakihitaji na bado mambo yasiende kama unavyotamani iwe. Sasa kusema hivyo haimaanishi sielewi kuwa wapo wanawake wengi wanaopenda kujipatia fedha kwa wanaume, ila hawa ni wanawake wanaofanya biashara ya mahusiano. Kwao hakuna sababu yoyote ya kuwa na uhusiano imara na wenzi wao isipokuwa mpangilio wa kujipatia vitu na fedha. Sasa hatuzungumzii uhusiano huo wa kibiashara kati ya mwanaume na mwanamke, bali hapa nazungumzia uhusiano wa dhati unaojengwa katika misingi ya upendo, uaminifu, kuelewana na ahadi ya kuwa pamoja katika dhiki na faraja. Tutazame mahitaji makubwa ya kihisia alionayo mwanamke mwenye upendo wa dhati kwa mwenzi wake. Mtazamaji wangu, pendwa kwa vitendo. Tulishaona kuwa hadhi ya mwanaume inategemea kwa kiasi kikubwa namna anavyoheshimiwa. Kwa mwanamke hali hii ni tofauti, hadhi yake inategemeana na namna anavyopendwa na mwenzi wake. Upendo kwa mwanamke unaeleweka anapoambiwa bila kuchoka na kuthibitishiwa kuwa kutendewa vitendo kuwa anapendwa, yani matendo yanaonyesha mpenzi wake. Sasa hata hivyo, roho ya mapenzi hutegemea mambo mengi. Kuna athari za utamaduni, desturi na imani zilizopo katika jamii aliyokulia mwanamke. Hata hivyo, yapo matendo yanayothibitika kuvuka mipaka ya kiutamaduni. Mtazamaji wangu, mfano kumwambia mwanamke unampenda mara nyingi iwezekanavyo ni hitaji la msingi kwa mwanamke. Kuambiwa anapendwa inaweza isiwe jambo la maana, lakini si kwa mwanamke. Mwanamke anatamani kusikia mara nyingi kadri inavyowezekana kuwa anapendwa. Lakini pia kuna vitu kama kupewa zawadi asizotarajia, kutumia muda wa mapumziko pamoja naye, kutoka naye kwenda mbali na nyumbani na mambo kama hayo yanaonyesha kuwa ukweli unampenda. Ndio kusema ikiwa unataka kugusa moyo wa mwanamke akupe heshima unayohitaji kama mwanaume, unawajibika kujua vitu gani mahususi ukimfanyia vinatuma ujumbe wa wazi kuwa unampenda. Usipoweza kumfanya mwanamke ajisikie kupendwa, anapoteza hamu ya uhusiano, huchoka kihisia na anaweza kufanya mambo yasiyotarajiwa ili tu kuhujumu mahusiano. Lakini pia mtazamaji wangu, jambo jingine ni pamoja, anataka kuwa kipaumbele chako. Mtazamaji wangu, mwanamke hapendi kujikuta katika mazingira ya kushindania nafasi ya kwanza na kitu kingine chochote, iwe ni kazi, mtu au chochote kile anachokipenda wewe. Tulishaona kuwa kwa mwanaume hadhi yake hutegemea zaidi namna uwezo wake unavyotambuliwa. Hali hiyo humfanya mwanaume atumie muda mwingi kufanya mambo yanaweza kumpa heshima katika jamii. Inaweza kuwa kazi au biashara, mamlaka na namna zote zile zinazomwongezea uwezo. Lakini wakati anapotumia muda mwingi katika mambo hayo, ni rahisi kuonekana ameyafanya mambo mengine kuwa ya muhimu kuliko uhusiano wake na mwenzi wake. Mtazamaji wangu, wanawake wengi hawapendi kujikuta katika hali hii. Hapa ndiko iliko tofauti kubwa. Mwanamke hutamani kuwa mwenye nafasi ya mengineo ziada baadaye nikipata muda. Unapomweka akiba, mwanamke hawezi kufurahia kwa sababu anatamani awe Kipaumbele chako. Mambo mengi huthibitisha kuwa umempa nafasi ya kwanza. Mfano, kuwa na muda wa kuwa naye mara nyingi kadri unavyoweza, kuahirisha mambo mengine ya muhimu kwa ajili yake, kuwahi miadi unapoahidi kukutana naye, kuwasiliana naye kwa karibu na mambo kama hayo. Unaposhindwa kufanya hivyo, mwanamke hupata ujumbe kuwa yeye ni mtu wa ziada baada ya mambo ya muhimu. Kadhalika, ili kumwambia yeye ni kipaumbele, mwanamke anatamani kila unapoongea naye akili yako yote iko pamoja naye. Kuwa pamoja naye maana yake ni kuachana vyote vinavyokuondolea uzingativu na kumsikiliza kwa makini. Mwanamke anatamani unapozungumza naye ufuatilie anachokisema, umpe mrejesho kuwa unamwelewa na uonyeshe kuwa mwili, akili, hisia ziko pamoja naye kumsikiliza. Vinginevyo mwanamke anakuona kama hujaweza kumpa nafasi yake anaostahili. Mtazamaji wangu, mimi sina mengi zaidi, ila hayo ni mambo machache ambayo yanaweza kugusa moyo wa mwanamke. Jina langu mie naitwa Dr. Tobias. Asante kwa kunisikiliza.